Kwa majina naitwa Bunga Edward, ni mkazi wa jiji la Arusha. Katika swali ambalo umeuliza ni kwamba kwa Arusha hakukuwa na sintofahamu yoyote kuhusiana na mkuu wa mkoa kutokuwepo, kwa sababu ni utaratibu tu wa kawaida wa kisheria kwamba mfanyakazi wa umma anapofanya kazi kuna wakati pia anatakiwa afikie mahali apumzike kwa ajili ya kurejea upya. Kwa hiyo sisi binafsi kwa Arusha hakuna kitu ambacho kilikuwa excited sana, labda watu walishangaa na nini. Hapana, labda mitandaoni huko ndo ambayo ilikuwa imetake place kwa watu kujiuliza kwamba yuko wapi, lakini sisi Arusha we are cool kwa sababu tunajua ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kisheria na wa kiserikali.
Hata mitaani hakuwa na taharuki zozote.
Sikuona mimi taharuki yote kwa sababu mwisho wa siku tuna mkoa wetu hapo uko katikati ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ni mtu akiwa na maswali mwingine ambaye afahamu anaweza kupita pale na akajua, na baadhi ya watu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kusema hilo mimi niondoe tu wasiwasi. Mitandao ya kijamii ndio ilikuwa imekuza ili jambo likaonekana kubwa, wengine wakizusha amepewa sumu, wakizusha amekufa, lakini ni wale ambao hawaelewi baadhi ya mambo ambayo yanaenda na pamoja na taratibu zake.
Amerudi, matarajia nini kama wakazi wa Arusha baada ya
Vipo vitu vingi vya kutarajia kwa sababu changamoto za mkoa wetu wa Arusha zipo nyingi, ikiwemo pia ukosefu wa taa za barabarani, lakini pia issue ya kiusalama. Kwa hiyo tuna vitu vingi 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 vya kutarajia kutoka kwake, kwa sababu katika kipindi hicho kifupi ambacho alikuwa amedumu hapa Arusha, bado tu kulikuwa kuna changamoto, lakini kuna baadhi ambazo ameweza kugusa maisha ya watu na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ataendelea kuchapa kazi, lakini pia atatatua baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa ni common katika jiji letu la Arusha.
Asante. Mimi naitwa Manase Emmanuel Mlumba. Mimi ni katibu wa Tanzania Local Tour Operators, katibu msaidizi, lakini vile vile ni mkurugenzi wa kampuni ya Outback Africa. Kuhusiana na swala la mkuu wa mkoa, kwa kweli tulipata taharuki kidogo baada ya kuona katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba mkuu wetu wa mkoa hayupo, na kwa bahati nzuri sisi wenyewe wadau wa utalii tulikuwa tuna program naye mbalimbali. Sasa baada ya kuona hayupo tulipata taharuki kidogo, na kulikuwa na habari mbalimbali kwamba amepatwa na matatizo ya kuumwa, wengine walikuwa wanasema amekwenda likizo, wengine kulikuwa na habari mchanganyiko sana. Lakini baada ya ujio wake leo, kwa kweli tumeibua matumaini mapya. Tumepata matumaini mapya makubwa sana kwa sababu kwa kweli alikuwa anatusaidia sana katika mkoa wetu wa Arusha, hasa katika swala la utalii. Tumekuwa na matukio mbalimbali ya kitalii na tumekuwa na project mbalimbali ambazo tulishakuwa tumewahi kuanza naye. Kwa mfano sisi wenyewe kama TLTO, Tanzania Local Tour Operators, tulikuwa na project ya kuhusu vyakula vya kiasili pamoja na project za kitamaduni. Sasa baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu, kwa kweli ilitupa shida kidogo na tukafikiria kwamba sasa tutafanyaje na hizi project zetu ambazo tulikuwa tumeshaanza na yeye. Sasa kwa ujio wake ina maana sasa matumaini yamefufuka na tunaamini kabisa tutafanya vizuri. Na imekuwa ikizungumza kwa sababu watu wengi wameonekana kuridhishwa na utendaji kazi wake hapa Arusha. Kwa hiyo tulikuwa tunasikitika sana hasa tuliposikia habari za kuumwa, lakini kwa sasa kwa sababu tumemuona kwetu wa mkoa na ni mzima wa afya njema na yupo kazini, sasa tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Asante.
Aanze na lipi?
Mkuu wetu wa mkoa tunafikiria aendelee tu pale alipoishia, kwa sababu tulikuwa tuna project nyingi. Aendelee pale pale kwenye hasa masuala ya utalii. Arusha ilipoa baada ya kuondoka kwake. Arusha ilipoa, ukawa hakuna kitu kinachofanyika hasa kinachohusiana na utalii. Maana tulizoea, tulikuwa ni bandika bandua, tulifanya mbio za pikipiki tukiwa naye. Sasa hivi tunategemea sasa tuweze kwenda. Ila ombi langu kubwa kwake nilikuwa nafikiria tamasha hili la vyakula vya kiasili tuanze nalo, ili tamasha liwe linafanyika kila mwaka, watalii wetu waje hapa wapate vyakula vya kiasili, wapate mambo ya kiasili hapa, mavazi ya kiasili na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri aanzie pale, na vile vile na miundombinu, ujenzi wa miundombinu alikuwa anasimamia kwa weledi mkubwa.
Sasa tunategemea miundombinu yetu itaendelea ya Arusha kusimamiwa na kutengenezwa kama ilivyokuwa awali.
Karibu.
Mimi naitwa Mr. Emmanuel Shirima, ni mkazi wa Arusha.
Endelea. Ujio wa mkuu wa mkoa
Kwa hiyo mimi nafurahia sana kwa mkuu wa mkoa kurudi tena akiwa salama, kwa sababu ni mengi yamesemwa ambayo hayakuwepo. Sasa amerudi salama, sisi tunampongeza na tunamtakia mafanikio katika shughuli zake, kwa sababu utendaji wake wa kazi ni mzuri na tumeona mafanikio katika mkoa wa Arusha. Katika wakuu wa mkoa wote ambao wameingia hapa, nafikiri Makonda ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kutuonyesha mfano wa utendaji wa kazi kuliko wakuu wa mkoa wote. Kwa hiyo tunamkaribisha sana na aendelee na shughuli zake, tumtakie maisha mema.
Kipi ambacho kinakukosha zaidi kwenye utendaji wake?
Ni kufuatilia, yani yule katika ufuatiliaji, sio yule mtu anakaa ofisini, ni yule mtu anayefuatilia shughuli, ana uhakika imetendeka, anajiridhisha. Sio yule mtu anasema naomba kitu fulani kifanyike, amemaliza. Yaani yeye akisema kitu fulani anafuatilia. Hapa huu matatizo ya mashamba, yaani asilimia kubwa viongozi wa vijiji wanahusika na hawa watendaji wa serikali, kwa sababu we manispaa unawezaje kukubali kutoa vibali vitatu kwa shamba moja?
Kwa maana ya kiwanja.
Kiwanja kimoja wewe mtu anaenda na anasainiwa, hiyo si ni rushwa? Lakini sasa hapa yeye ameweza kufuatilia na wengi wamepata haki zao, wengi wamepata haki zao, wamerudishiwa mashamba yao. Wamama hapa walikuwa wanateseka, sasa hivi wako vizuri, wamemfurahia. Kwa hiyo tunaomba aendelee kuwepo hapa.
Anavyorudi aanze na lipi ambalo unaona linge fresh?
kama Arusha.
Kwanza barabara. Barabara nyingi zinajengwa hapa kwa kulipua, watu wanakatakata viraka, ukienda hapo wanaidhinisha tu, hela zinaidhinishwa basi, lakini kesho kiraka kile kilichowekwa kimerudi pale pale. Kwa hiyo tunafikiri na lenyewe hilo alifuatilie, na vile vile watu kusogeza barabara. Barabara nyingi watu wanajenga karibu na barabara, lakini unakuta imeandikwa bomoa, kesho mtu anaendelea hapo. Ina maana nini kinachofanyika hapo? Kwa hiyo tunaomba wafuatilie hilo ili tuweze kuweka mkoa wetu vizuri.
Makonda kwa awamu ya pili Arusha. Karibu.
Ya, mimi naitwa Mzee Mang'ati, jina maarufu Mang'ati, lakini naitwa Matayo. Nimepokea kwa shukrani kubwa ujio wa Makonda, japo sijamuona. Unajua huu mji umemiss kiongozi kwa kweli, umekuwa kama ukiwa, unajua bila kiongozi, kiongozi ambaye tumemfahamu kwa makeke yake, kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa utendaji mkubwa. Sasa hatimaye ghafla hatukumwona, lakini tunatamani siku nyingine anapokwenda likizo au anakwenda kokote, si vibaya hata baba nyumbani anapotoka anaacha maagizo kwamba ninatoka na kwenda mahali fulani, si vibaya akiwaaga wananchi wake kwamba jamani, sintakuwepo. Sasa maswali yanakuwa mengi na mengi yanazungumzwa mabaya, sasa tunashtuka. Kwa hiyo tunatamani sana wakati mwingine, kama ni kweli amerudi, mimi sijaona, wewe ndio kama mwandishi Kurumba unaniambia kwanza. Kwa hiyo sijamuona, lakini tukimwona tunafurahi zaidi. Hii sio swala la mambo ya kisiasa. Mimi pengine ni wa itikadi tofauti wa vyama vingine, lakini pia utendaji wake wa kazi tumeufurahia hapa mjini Arusha. Tunaona mambo yanakwenda sehemu mbalimbali, hata unaingia mahospitalini, unaingia sehemu fulani fulani, unapata huduma ipasavyo. Ni kwa sababu tuna kiongozi anayethubutu kufanya yale ambayo wananchi wanataka, hata huko mitaani. Sasa hivi hata utendaji wa vitongoji, madiwani huko mitaani wanafanya kazi kwa sababu kuna bosi wao anaowaelekeza au anaowakomandi wafanye hivyo, vinginevyo walishajisahau. Na hasa ukizingatia ni kiongozi wa chama tawala pia, chama kikuu tawala, lakini hata watendaji wake wadogo wadogo kule mtaani wamejisahau. Lakini kitendo cha yeye kuwepo katika mji huu, tukapewa vionjo vya muda mfupi, alafu ghafla hayupo, inaleta maswali. Kwa hiyo siku nyingine anapotoka bwana aage bwana, anaelekea wapi bwana? Habari ya kutabiriwa mtu kifo, unafika mahali hii mitandao yenu ya kijamii imekuwa kitu kingine. Unafika mahali watu wanakunywa pombe, wanazungumza habari ya kifo tu.
Tunakunywa chai mahali tunazungumza Makonda tu, kifo tu, kifo tu. Sawa, lazima wote tupumzike, lakini ahadi ya Mungu kama haijafika bana, lazima afanye kazi ile ambaye Mungu amemwagiza na mkuu wake wa nchi Rais Samia aliona kwamba huyu anatufaa kwenye mji huu. Kwa hiyo ukiona unaulizwa namna hiyo sana, ina maana umekubalika mbele ya jamii na hasa katika jiji letu hili la Arusha. Bwana, mimi nakushukuru sana Kurumba. Mimi sijamuona lakini bwana, lakini hii ni kama unanitamanisha, lakini sijamuona. Na kukumbusha tena kwamba mimi ni wa itikadi wa vyama vingine, lakini tumefurahia kazi yake, tunafurahi.
Kwa majina yangu ninaitwa Vincent Mdaki Ali, mkazi wa Arusha. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru mheshimiwa kurudi kwenye nafasi yake ya kazi, maana alikuwa likizo muda mwingi, lakini kwa sasa yuko kazini. Kwa kweli ninamuombea sana mheshimiwa mkuu wa mkoa Paulo Makonda aendelee kuchapa kazi, na sisi tuko nyuma yake, tunamsapoti. Kikubwa tu zaidi, nawaomba ndugu zangu wa Arusha tumuunge mkono na tumsaidie sana utendaji wa kazi. Sisi wote ni mashahidi kwa kazi ambayo anaifanya. Anafanya kazi kubwa sana, na natamani sana watu wa Arusha tuzidi kuwa support kumsaidia katika utendaji wake wa kazi.
Habari zake za likizo za kulishwa sumu zilikuumiza kwa kiasi gani?
Kwa kweli habari zake ambazo tulikuwa tukizisikia kwenye mitandao ya kijamii ziliniumiza kiasi kikubwa sana, japo ni maneno ambayo yanaongeleka hayana ukweli, lakini nataka niseme kwamba mimi kama mimi yaliniumiza sana kuambiwa kwamba mheshimiwa amenyweshwa sumu. Niliumia sana, lakini baada ya kujua ukweli, kwa kweli kwa sasa hivi nina amani, nina furaha baada ya kupata taarifa amerudi kazini, anaendelea na kazi. Mheshimiwa, tuko pamoja, chapa kazi, mkoa wa kwako huu, sisi tuko nyuma yako.
Kwa majina naitwa Lazaro Valeriani. Vijana ambao tunapambana tuko mtaani, ila tulisikia taarifa kuwa ndugu Paul Makonda alikuwa amelishwa sumu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivi jana tumesikia ndugu Paul Makonda amerudi kazini. Sisi kama wanamkoa wa Arusha, sisi kama vijana tunashukuru yeye kurudi kazini. Sisi tuko nyuma yake, tunamsapoti huu mkoa wa kwake, na sisi ni vijana wake. Tunachoomba atupiganie sisi vijana tuweze kupata ajira kwenye section tofauti tofauti. Mungu amsaidie na Mungu amlinde, na tunashukuru sana kwa ndugu Paul Makonda kupata taarifa zake kuwa amerudi kazini.
Karibu.
Yes, mimi naitwa Kibuzo Senga Kibuzo. Ni moja kati ya Watanzania wachache ambao kwanza huwa siamini habari za propaganda za mitandao. Maana huwa naamini kwamba vitu vingi vya kwenye mitandao ni vitu vya uongo uongo. Na hata ilipozuka kwamba Mheshimiwa Makonda sijui amefariki au haonekani, mimi haikuniingia kwenye akili. Yupo hai na Mungu ambariki, ni kiongozi makini. Tunajivunia Arusha kupata mwanaume kweli kweli. Jiji limepata baba, kijana makini, kijana shupavu, kiongozi mwenye misimamo, mwenye uchu wa kufanya kazi, mwenye misimamo ya kusaidia Watanzania wenzake.
Amerejea ofisini leo, umeipokeaje hiyo taarifa?
Nimeipokea kwa furaha kubwa sana. Nimeipokea kwa furaha kubwa sana, hasa ukizingatia na haya maneno ya uongo uongo mengi yaliyopita. Ni kiongozi hakika, na Mungu amlinde na aendelee kudumu katika nafasi yake.
Unatarajia nini baada ya kurejea kwake?
Tunatarajia atarejesha ile mikutano yake ambayo ilikuwa inasaidia watu kutoa kero zao, amewasaidia wengi, amekuwa msaada mkubwa sana. Unajua uongozi ni matendo, sio nafasi alionayo. Uongozi ni matendo. Huyu kiongozi Makonda ni mtu mwenye roho ya Mungu, ni mtu amesaidia watu, ni mtu tunatarajia mikutano yake kila kata, ile programu ilikuwa kila kata itarejea na watu wataendelea kupata haki zao. Wengi wamezulumiwa na hakuna wa kuwatetea. Amekuwa kama mtetezi na mkombozi wa jiji la Arusha. Arusha amani imerejea, upendo wa wananchi umekuwa mkubwa. Hata Rais Samia watu wameanza kumpenda kwa 100% baada ya Makonda kuonekana akisema mema na kutenda mema mengi ya Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya